Kweli kwa masikitiko makubwa sana nimesimama mbele ya wananchi wote wa Tanzania. Hali ya ubakaji, hali ya ulawiti sio nzuri katika nchi yetu ya Tanzania. Haya maisha ni maisha ya watu, na kila mtu ana haki ya kuishi, na kila mtu ana haki ya kuishi katika mazingira ambayo ni salama. Inapofikia sasa vitendo hivi vimekuwa vingi sana. Kila sehemu ukisoma vyombo vya habari, ukisoma kwenye mitandao ya kijamii, ni ubakaji, ni ulawiti, ni watu kuuawa kwa ajili ya vitendo hivi. Sasa kitu ambacho kimesikitisha mpaka kimemtoa kila mtu machozi, ambako yani ni kitu ambacho hukutegemea kwamba kitatokea, ni mtoto mdogo wa miezi 6 kulawitiwa na kubakwa na babake mzazi. Hivi ni vitendo ambavyo havivumiliki na havitakiwi vivumilike, kwa sababu tuko katika nchi yetu ya Tanzania, nchi ambayo tulikuwa tunaita nchi yenye amani. Kwa kweli hatua za haraka zinatakiwa zichukuliwe kwa watu wanaofanya vitendo kama hivi. Yaani sisi wanawake, lakini pia na wanajamii tunasema imetosha. Imetosha, itoshe sasa kwa nchi yetu ya Tanzania. Ni lazima hatua zichukuliwe, tena hatua za haraka kukomesha vitendo hivi. Ni vitendo ambavyo havipendezi, vinatia uchungu. Na najifikiria, najiweka kwenye nafasi ya yule mama wa yule mtoto kwamba anajisikiaje sasa hivi. Mara nyingi unakuta hazungumziwi sana, ndugu wa karibu wanaozunguka mtoto hawazungumzi, lakini athari wanazopata ni athari kubwa sana ambazo hazifutiki. Mamlaka zote za juu kabisa ziingilie kati. Hivi vitendo imetosha kwa nchi yetu ya Tanzania.
Sawa, labda mkurugenzi, kumekuwa kuna matamko mengi sana tumeweza kusikia hata ilipotokea tukio jingine la mwanamke kufanyiwa ukatili, lakini bado tunaona vitendo hivi vinatokea. Labda nyinyi sasa ushauri wenu ni upi kwa serikali ili kuhakikisha sasa labda hata wanaofanya hivi vitendo waweze kuchukuliwa hatua?
Tumeona mpaka imefika hatua mpaka sasa unakuta wanawake wanaandamana wenyewe kama wanawake, kwa sababu sisi ndo tunabeba, sisi ndo tunazaa hawa watoto. Kwa hiyo ukiona mtoto wako anafanyiwa vitendo hivi vya kulawitiwa, sijui kubakwa, alafu hakuna kitu kinachoendelea, uchungu ni mkubwa sana. Ndio maana imefika hatua unakuta watu wanaingia barabarani. Kwa hiyo ni mbaya sana. Hatua zisipochukuliwa, hata binadamu wana kiwango cha uvumilivu. Sisi tunasema imetosha. Hatua zichukuliwe kwa watu wanaofanya vitendo kama hivyo. Kwa sababu leo tu asubuhi kuna mama amekuja hapa kwamba naye mtoto wake amefanyiwa vitendo kama hivyo, lakini anasema kwamba mtuhumiwa yuko nje. Sasa yule mama amekuja hapa kwa machozi, kwa machungu makubwa sana. Sasa hiyo unamweka kwenye nafasi gani yule mama? Kwa hiyo hiyo pia serikali, jeshi la polisi, watu wote wanaohusika na kulinda usalama wanatakiwa walione hili kama dharura. Mimi hata bungeni nilikuwa natarajia kwamba kwa tukio hili la huyu mtoto kungekuwa na mjadala mzito sana kuhusu hivi vitu na kutoa maamuzi makubwa sana, kwa sababu imezidi. Yani ni kitu ambacho kinatakiwa kikemewe na kila mtu, na hata jamii. Sisi jamani, tusiwapokee hao watu wakirudi kwenye jamii yetu. Mtu akifanya kitendo kama hiko, hata jamii sisi wenyewe, akija huyu mtu tusimpe ushirikiano, kwa sababu ni mtu ambaye ni muuaji. Kwa hiyo ni kitu kibaya sana.
Labda mkurugenzi, kumekuwepo na maoni kwamba wanaofanya vitendo hivyo waasiwe. Kwako wewe unalichukulia?
Mimi ninachosema kwamba hatua kali zichukuliwe, kwa sababu sisi pia ni watu ambao tunaangalia haki, lakini iangaliwe haki pande zote. Huwezi kuangalia haki tu kwa mtu mmoja. Kwa kama watu hawa kesi ziamuliwe kwa haraka haraka na watu wachukuliwe hatua. Kama mtu ana ni kifungo cha maisha, afungwe kifungo cha maisha. Kama mtu ni kifungo cha miaka 30, lakini kwa vitendo kama hivi wala hatuhitaji vifungo vya miaka 30. Watu wanatakiwa tu wafungwe maisha.
Sasa je, wanaume tunaliangalia hili kwa kiwango gani? Tunafanya harakati. Zipo harakati zinazofanywa na wanaume. Wanaume wakutane, waongee kwa pamoja, waulizane, je, kulikuwa na haja ya kupoteza maisha kwa sababu tu ya takwa la yule baba? Sidhani kama haja ilikuwepo. Kwa hiyo mimi ombi langu moja, tuangalie kwa namna gani tutawasaidia kisaikolojia mama, bibi, majirani wa mtaa ule wanaokaa maeneo yale, Watamwangaliaje tena yule baba, lakini yule mama kwa kesi kama hii ambayo imeibuka na kujulikana na watu wengi. Lakini pia tukumbuke haya matukio sio tukio la kwanza. Yawezekana hili ni tukio ambalo tumelipata na kuliona hivi kwa macho na kusambaa na kutandaa. Lakini matukio haya yanaendelea. Kwa namna gani tutakubaliana kwa pamoja kama jamii kuziweka sheria zetu kuwa kali, zionyeshe hata mfano. Yawezekana ukitokea mfano mmoja wengine wataacha. Kwa hiyo wito wangu ni huo, lakini wito wangu pia wa pili ni hiyo, wanaume wakutane, waongee jambo hili sasa likomeshwe, ifike sehemu tusisikie.
Lakini inapofikia hatua sasa imekuja kwa watoto hata ambao hawawezi kujitetea, yule ni mtoto mdogo sana, hawezi hata kuita baba. Kwa hiyo tunafikiri ni maumivu kiasi gani alipata, lakini familia yake imeumia kiasi gani kama sisi wananchi wengine tumepata haya madhara. Kwa hiyo tuombe sana jamii yote ya Tanzania, familia, lakini pia kila mtu achukue hatua na tuwe walezi wa jamii, tuwe walinzi wa watoto wetu, ili mwisho wa siku tuhakikishe hata kama hatuwezi kutokomeza kabisa, lakini hili wimbi la ukatili mkubwa uliokithiri kwa watoto wetu tuweze kulipunguza kwa kiasi kikubwa sana.
Mimi niombe tu nizungumze vitu vitatu. Haya mambo ukiachana na aibu, lakini pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yani inabidi isichukulie masiara zaidi, kwa sababu ni aibu. Ukiachana na wanaume tunadhalilishwa, lakini pia tunaona jinsi gani serikali inashindwa kutilia mkazo. Ndio maana huu ukatili kila siku unajirudia. Tumetoka kumwona dada yule amezalilishwa, leo hii mtoto wa miezi 6 bado tena rafiki wa baba anafanya hivi vitendo, alafu tunakuja tunaona watu wanawekewa dhamana wanatoka. Sasa imagine ungekuwa umefanyiwa wewe ambao unatoa hiyo dhamana, au wewe ambao umeshikilia nafasi yoyote ya serikali. Mimi niombe tu rais wetu, watu wa namna hii wasiwekewe dhamana kabisa, na ikiwezekana mtu akikutwa na kesi ya namna hiyo anyongwe. Bora tuwe wachache ambao watu, kwa sababu watu wa namna hii hata Mungu hamuogopi, unamuumiza mtoto wa watu.
Vitendo hivi ni vya muda mrefu. Hatuiombi serikali, bali tunaitaka serikali sasa ichukue hatua kwa hawa watu wenye vitendo kama hivi. Cha kwanza, kama mabango yetu yanavyoonyesha kwamba kusitokee mtu akituhumiwa na akasadikika kwamba amefanya, kwamba dhamana isiwepo. Lakini pia mabango yetu yanaonyesha kwamba ikiwezekana, kwa sababu ni jambo la muda mrefu, ni jambo ambalo linajitokeza mara kwa mara, mtu akithibitika kwamba amefanya, kuna bango letu linaonyeshwa anyongwe hadharani, ili iwe fundisho kwa kina baba wengi.
Kwa hivyo sisi wakina baba kwa pamoja tunasema serikali ichukue hatua kwa watu wanaofanya ukatili huu, na ikiwezekana itunge sheria kali kwa yoyote ambaye anaonekana amefanya kitendo hichi. Akienda mahakamani isizidi hata siku 3, ikiwezekana hao wamehukumiwa.